Yani kila kikona nikiumwa napona, mwingine sifikiri.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Kwa Baby Joe, mambo vipi?
Mambo poa bro.
Harakati za muziki zikoje?
Ziko vizuri na kwa hivi sasa pia kuna mambo mazuri hapo jikoni karibia nitayatoa. Yeah.
Wasanii wa zamani kitu gani ambacho kimewanyamazisha kwenye muziki wa Bongo Flava? Yaani mpo kimya kweli kweli, ukipita hapo hamna mtu ambaye anakufahamu kwamba Baby Joe. Baby Joe. Lakini akipita Diamond hapa, akipita Harmonize, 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 Konde Boy, Konde Boy. Lakini ukipita Baby Joe hakuna anayekufahamu na upo kwenye game miaka 10. Unaamini unataka kitu gani ambacho kikutambulisha wewe kwamba Baby Joe ni msanii wa Bongo Flava miaka 10?
Watu walifanya zamani mziki, sasa hivi hawajulikani kama wanavyosema.
Kwa sababu Baby Joe haujafanya kiki, kwa sababu sasa hivi ili ufahamike mwanamuziki lazima ufanye kiki, kwamba labda Baby Joe unatoka na Harmonize, Baby Joe una hang out na Diamond Platnumz, Baby Joe una hang out na Rich Mavoko, ili watu wakufahamu kwamba Baby Joe ni nani.
Na hiyo pia haitotokea katika maisha yangu. Yaani hakuna kitu ambacho nakichukia mimi kama kiki. Kiki sio nzuri, kiki ni mbaya sana. Ni heri ukafanya jambo likaonekana kwa watu, lakini sio kiki. Kwanza haisaidii chochote zaidi ya kujivunjia heshima yako mwanamke. Umeona eh? Kwa hiyo mwanamke inatakiwa utoke, yani ufanye kazi, uhangaike, kama ni kuimba uimbe, kama ni kuigiza uigize. Mimi sasa hivi pia nafanya comedy. Kama kuna comedy fulani nimefanya na Bambo, na imetembea sana kwenye YouTube sana tu. Na pia hata juzi juzi tulifanya comedy fulani na huyu anaitwa Tumaini, Rais Mtarajiwa. Tulifanya ile nyimbo ya nani, huo ni ushamba, sisi tukaigeuza kuwa gospel. Tukafanya kama vitu nani fulani hivi, kama comedy fulani. Umeona? Kwa hiyo tunafanya ili lakini sio tunafanya kwa ajili ya kiki, ndio kama hivyo unavyoona wakina nani, siwezi nikawataja sijui wakana.
Tuseme tu akina Kajala na Harmonize bwana, Kajala na Harmonize bwana, tuwataje kabisa, haina kuficha hapa. Harmonize si Harmonize kamtongoza Paula bwana.
Sasa hao ndo kama hivyo nasema kwamba nao inatakiwa tu watafute shughuli ambayo ya kufanya. Kama hivyo Kajala alikuwa ni muigizaji mzuri sana. Kwa hiyo labda aendelee tu katika uigizaji wake na nini, lakini sio kwa mambo hayo mengine ambayo hayafaifai. Ndio hivyo nasema kwamba kwa upande wangu mimi kiki siipendi kiujumla, sio kitu kizuri. Alafu na mimi pia kama ninavyokuambia mimi nimeolewa na mume wangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi navichukia. Napenda kama msanii wa kike anatoka, basi anatoka kwa jambo la yani ambalo linaonekana kwamba huyu amefanya kazi fulani, kama ameigiza au ameimba vizuri hivyo, lakini sio mapenzi na nini, hapana, sio heshima nzuri, kwa sababu pia unapokuwa msanii ni kioo cha jamii, unaangaliwa na watu wengi sana, watu wengi sana wanakuangalia. Kwa hiyo unapofanya mambo ya ajabu ajabu hauleti picha nzuri hata kwenye familia pia.
Kwa mtazamo wako unavyoona, kiki inadidimiza ama kiki inamjenga msanii kufahamika zaidi kutokana na zile kazi zake ambazo anazifanya?
Mimi nasema kiki inadidimiza sana, kwa sababu unapokuwa unatoka kwa kiki uchelewi pia kushushwa. Yani kwa sababu unashushwa hadhi sana. Umeona eh? Hadhi yako inashuka, kila mtu akuongelei kwa mazuri, anakuongelea kwa mabaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kiki ni kitu kibaya sana. Tena haswa hizi kiki za mapenzi na nini. Ni heri basi hata ufanye kiki labda hata ya kuigiza, mimi naweza nikasema. Lakini sio mapenzi, sio nini, hapana hapana. Kwa hiyo iko kitu mimi support jamani. Hivyo.
Mziki sasa hivi umebadilika. Wewe umekuja na ujio wa aina gani ya mziki wa Bongo Flava?
Kwanza kabisa nimefanya ngoma na Dulayo, karibia inatoka muda si mrefu. Sasa hivi pia nimebadilika, nimekuja kivingine, nafanya rumba sasa hivi. Yeah.
Unafanya rumba.
Yeah.
Mwanzoni ulikuwa unafanya muziki wa aina gani?
Yani ni kwamba sijawahi kufanyaga rumba hata siku moja, lakini kwa sasa ndo nimeanza pia. Unajua ukiwa msanii lazima ubadilike badilike.
Changamoto gani ambazo ulishawahi kukutana nazo mpaka dakika hii tunapozungumza kwenye microphone za PTV Tanzania? Baby Joe, unaweza kufunguka hapa.
Unajua kikubwa ni kujitambua. Yeah, mwanamke inatakiwa ujitambue nini unakifanya. Si umeelewa? Kama ukiwa wewe ni mwepesi, unalainika, yani ukitongozwa kidogo tu basi wewe tayari umeshakubali. Basi hata hiyo safari ya mziki unaweza, yani inaweza ikakuishia njiani. Si umeona? Kama ni mtu wa kutongozwa utatongozwa tu. Si umeelewa? Unaweza ukapita tu watu 10 wakakuita njiani. Lakini inatakiwa uwe na msimamo, mtoto wa kike. Ukiwa mwepesi mwepesi kukubali basi itakuwa ni shida, kwa sababu utawakubalia wangapi? Mtoto wa kike inatakiwa uwe na msimamo mmoja. Kama ni mume ni mume wako tu, yani hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, kwa sababu najua nina mume wangu. Kwa hiyo hanidanganyi mtu yoyote eti sijui nimsikilize kimapenzi, hapana. Kwa sababu mimi ni mtu mzima, nina watoto watatu. Yeah.
Mama,
Ni mama mwenye watoto watatu.
umetoa ngoma yako hii na mwanamuziki Dulayo. Je, unatamani kufanya kolabo na mwanamuziki mwingine hapa Tanzania kama Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy, Kibonge huyu wa Tandahimba ama Rayvanny?
Na sasa hivi mwanamuziki ambaye amefanya rumba ni Rayvanny nafikiri. Si umeiona ile? Yep. Kwa hiyo Mungu akisaidia pia nitafanya na Rayvanny.
Kitu gani ambacho huwa unazingatia ili kuhakikisha kwamba muziki wako unasonga mbele?
Kila kitu inatakiwa ufuatiliaji kaka, eh? Asikwambie mtu. Muziki wa sasa hivi kama tunavyosema umebadilika. Bila mwenyewe msanii kuwa makini na kitu ambacho nakifanya, kweli hautaweza kufika mbali. Lakini ukiwa nacho makini na wewe mwenyewe ukawa na msimamo, basi unaweza ukapiga hatua mbili tatu kidogo. Yes, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nakuwa mwenyewe niko makini katika kufuatilia vitu vyangu ambavyo navifanya, kwa sababu napenda vifike mbali.
Tupe kionjo cha nyimbo yako ya rumba.
Okay. Baby, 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 yo, unanichanganya mwenzio, baby, yo. Yani kila kikona, nikiumwa napona, mwingine sifikiri, baby, yo. Hivyo kwa hiyo kaka anaitikia.
Ukimuona mwingine hufikirii kabisa.
Hivyo.
Kwa mfano wewe umeolewa, ukimuona mume wako basi mwingine hufikirii kabisa.
Simfikiri kabisa.
Ni jambo jema sana.
Ndio.
Hayo ndio mambo yanayotakiwa kwenye ndoa ama kwenye mahusiano.
Ndio, ndio.
Sababu kama uko ndani na mmeo ama mkeo, lazima ukitoka nje ukimuona mwingine usimfikirie kabisa. Frequencies zisome ndani kwako tu, sio wala nje.
Ni kweli kabisa.
Baby Joe na akili sana. Hii akili ulitoa wapi?
Hii akili ndo yani nilivyolelewa na mamangu. Kwa hiyo katika makuzi mazuri mamangu alionipatia, basi ndio hivyo.
Uko na management ama unajisimamia mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Kuna tofauti gani kati ya kusimamiwa na mtu na kufanya kazi wewe kama wewe?
Unajua kusimamiwa na watu na ukiwa na management ni nzuri, na pia sasa ndo kama hivyo unavyosema changamoto. Yani sasa hivi watu kwanza hela hawana, umeona? Na ndio maana unaona wasanii wengi wanajisimamia wenyewe kwa sababu hakuna namna. Lakini sio kusema labda mimi naweza nikachukia sio management, hapana. Kama ni ikitokea basi nitafanya nao kazi hivyo.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji ambao wamekutizama sasa hivi kupitia microphone za PTV Tanzania, hasa kuhusu ngoma yako ya rumba ambayo imefanya na Dulayo.
Mimi tu ninawaomba watazamaji wote kwamba wasikose kuangalia rumba yangu ya kupitia YouTube. Waandike tu pale Baby O, Baby Joe, basi wataona hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sawa sawa.
PTV Tanzania